Wanangu na mchongo, Ilizira na mchongo, Ilala na mchongo, Mkurugenzi na mchongo, Masabuni na mchongo, Ujanja nini wewe?
Wewe lete mchongo. Ilala lete mchongo. Wewe lete mchongo. Wewe lete mchongo. Wewe lete mchongo. Ujanja kujiandikisha.
Wa wilaya ya Ilala, twendeni tukajiunge, tunaenda kwenye uchaguzi wetu, twendeni tukachague viongozi wetu. Tunawashukuru sana mwenyekiti, katibu na timu nzima ya Joggers kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Twendeni kwenye uchaguzi, viongozi hawa wamefanya kazi kubwa sana. Twendeni tukaimarishe, na niwahakikishieni mimi kama mkuu wa wilaya na viongozi wenzangu, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, tumekubaliana kuhakikisha tunakwenda kuimarisha vilabu vyote vya jogging katika wilaya yetu, na mialiko mtakayotupa tutahakikisha tunakuja kushiriki kuwa miongoni mwenu, kuhakikisha mnaimarika, mnakuwa bora zaidi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Wito wangu aina mbili. Wa kwanza, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni eneo muhimu sana kwetu sisi kama wananchi wa Tanzania, wana Ilala. Ndipo mahala ambapo tunakwenda kuchagua viongozi wetu wanaotuamulia maisha yetu katika mitaa tunayoishi. Uchaguzi huu wa mitaa ni tofauti na ule uchaguzi mkuu. Anayekwenda kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni lazima kwanza akajiandikishe kwenye daftari la makazi. Hivyo ni wasihi wote, twendeni tukajiandikishe kwenye daftari la makazi. Wako watu wanakosea, wanaamini wana vile kadi za uchaguzi, zile ni za uchaguzi mkuu, hazihusiki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaanza tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20. Sote twendeni tukahakikishe tunakwenda kujiandikisha. Kujiandikisha ni haki ya msingi ya Mtanzania aliyefikisha umri wa miaka 18, kwa mwanamke, kwa mwanaume, wote tuhakikishe tunakwenda kujiandikisha. Na uchaguzi wenyewe ni tarehe 27 mwezi wa 11, tunakwenda kuwachagua viongozi wetu. Wale wote ambao wako tayari kugombea wakachukue fomu wakagombee. Wale ambao tunajua wana uwezo wa kutuongoza tuwashawishi wakachukue fomu wagombee na tuwachague. Wale ambao walikuwa viongozi wetu hawakufanya vizuri, tutumie ungwana tuwaambie hamkufanya vizuri katika kipindi chenu, tuwatafute wengine ili wakatusaidie. Mmenipata hapo vipi wana Joggers? Hapo vipi? La mwisho, ili uchaguzi uende, ili maisha ya kwako yaende, maisha ya kwangu yaende, Mheshimiwa Rais aweze kutuletea maendeleo yetu, ni lazima tuhakikishe amani. Amani yetu ni jambo la msingi kubwa sana. Hapa tulipo hamjamuona askari mwenye silaha. Kila mmoja tumevaa tracksuit, tumevaa t-shirt. Hakuna mtu aliyeshika mawe, hakuna mtu aliyeshika visu, ni amani. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipoapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliapia kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya eneo ambayo aliapia ni kutunza tunu za taifa letu. Moja ya tunu za taifa letu ni uwepo wa amani, upendo na mshikamano. Twendeni kama vijana tukuhakikishe tunalea, tunaitunza amani, upendo na mshikamano wetu. Kukusanyika kwa pamoja kwetu kama Joggers ni eneo moja ambapo tunatunza amani, tunaleta upendo miongoni mwetu, lakini tunaonyesha mshikamano. Tuwe waangalifu. Wako watu wengine ambao aidha wametumwa au wana malengo yao, tuwakatae, tuwaambie hapana. Sisi kama vijana tuna wajibu wa kutunza, kulilea taifa letu kwa miaka mingi ijayo. Kwenye sensa ya watu na makazi iliyopita ya 2022, vijana ni zaidi ya 34%. Hivyo vijana ni wengi sana. Vijana sisi tuna wajibu wa kuitunza Tanzania yetu. Tanzania yetu tunaweza kuitunza kwa amani yetu. Tanzania yetu tunaweza kuitunza, twendeni tukajiandikishe, tukawachague viongozi wetu. Kama tunao vijana ambao wako tayari kutuongoza, tuwashawishi waende wakachukue fomu na kisha tuwachague. Wanawake kwa wanaume, tuhakikishe tunajitoa kwenda kuchagua, lakini pia kwenda kujiandikisha. Tunazo siku 10 za kujiandikisha. Niwahakikishieni, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama katika wilaya, kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, tumehakikisha kwamba ulinzi utakuwepo wa kutosha sana.
Kina mama, kina baba, msiogope. Serikali yenu ya Daktari Samia Suluhu Hassan iko kwa ajili ya kuwalinda na kuwatetea. Wale vijana wenzangu kwenye klabu mbalimbali za jogging, tuhakikishe tunabadilisha na zile klabu zetu ziwe za kiuchumi. Alafu mtakuja kwenye ofisi zetu, ofisi ya mkurugenzi, kuona namna gani tunaanza kuwasaidia ili muweze mkakopesheka, lakini pia tuweze kuwaunganisha na mabenki muweze kupata mikopo. Vikundi vyetu visiwe vya kukimbia tu na afya. Vikundi vyetu tuvibadilishe viwe vya afya, viwe vya kujenga umoja, lakini vikundi vyetu viwe vya kiuchumi. Sisi kama viongozi tuko tayari kuwatumikia, kuwasaidia, kuwabadilisha kwenda kiuchumi. Awi? Awi? Joggers oye! Joggers.